Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Wapendwa wa taifa la Mungu, tumekusanyika kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumekusanyika kuja kushuhudia wenzetu leo ambao wanafunga ndoa. Na sasa katika adhimisho la misa ile takatifu, muombe Mwenyezi Mungu ili hawa wenzetu ambao leo hii wanaanza upya, mtu mume mtu mke, yaani wanakuwa kitu kimoja. Waombee ili Mwenyezi Mungu awazalie maisha mema, maisha hayo ya kisakramenti ambao wao wenyewe wameamua toka ndani mwao, mioyoni mwao, ili familia ambazo watakazozianza tangia leo iweze kuzaa matunda. Tuombe Mwenyezi Mungu ili kupitia maadhimisho haya matakatifu kila mmoja wetu aweze kupata neema ya pekee, na hasa hawa wanandoa ambao leo tunaombea katika misa.
Tujute makosa yetu. Naungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Waunganishe hawa watumishi wako kwa kiungo kimoja cha upendo, ambao wataunganishwa na agano la ndoa. Wewe uwape kupendana, uwape pia kuwa mashahidi wa mapendo yayo. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote, sura ya 4 aya 7 hadi ya 14. Wapenzi, na tupendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Yeye asiyependa hakumjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo. Katika hili pendo la Mungu lilionekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanaye pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi, akamtuma mwanaye kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa na sisi kupendana. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Neno la Bwana.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii: mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Neno la Bwana.
Na kila apendaye amezaliwa na Mungu. Na kila apendaye amezaliwa na Mungu. Ningependa maneno haya mazito yatuongoze katika tafakari yetu ya leo tunapowasherehekea ndugu zetu Cosmas na Veronica, Festo na Stella wakifunga ndoa takatifu. Kristu. Katika kuyatafakari tutaangalia sehemu kuu tatu. Ya kwanza tutaangalia ni kitu gani kinachowaunganisha kutoka hapa kanisani wanakuwa kitu kimoja. Jambo la pili tutaangalia red flags. Ni vitu gani vinaanza kuhatarisha maisha ya kuishi sakramenti hiyo. Na sehemu ya tatu kwa ufupi tutaangalia ni mambo gani ya msingi ya kuyashika katika maisha hayo. Kristo. Kila apendaye amezaliwa na Mungu. Watu hawa wamependana bila shaka, ndio maana Cosma na Veronica wamekuja hapa. Watu hawa wamependana bila shaka, ndio maana Festo na Stella wamekuja hapa. Na katika kufunga kwao ndoa, wakitoka hapa hakuna tena cha Festo na Stella, wanakuwa kitu kimoja. Hakuna tena Cosmas na Veronica, wanakuwa kitu kimoja. Ni jambo gani linalotokea? Ndoa takatifu ni agano, sio mkataba. Wakati agano wanabadilishana nafsi, mkataba wanabadilishana huduma. Kwa hiyo kama wanatafuta huduma, na maana tumalizie biashara hapa. Kristo. Kama Festo anahitaji huduma fulani kutoka kwa Veronica, au Veronica anahitaji huduma fulani kutoka kwa Festo, mkafanye mkataba mahali pengine. Hivyo hivyo kwa Festo, kama unategemea huduma fulani au Stella unategemea huduma fulani, na maana hakuna ndoa. Kristo. Katika agano tunabadilishana personality, nafsi, kile ambacho kinamfanya mtu awe mtu, ambacho mara nyingi kinajidhihirisha katika jina. Walipokuwa wadogo waliitwa majina hayo hayo, hata saizi ni vijana wataitwa majina hayo hayo. Akiwa mgonjwa ataitwa jina hilo hilo. Hicho kinachomfanya awe mtu ndicho kinachounganika na ndicho anachokiunganisha Mungu. Na ndiyo maana tutakapoangalia sehemu ya pili tutaona vinavyopigwa vita na ambavyo havihitaji kututisha havihusiki katika agano hilo. Kristo. Ndugu Cosma, mtazame Veronica, na Veronica mtazame mwenzako. Mbona unaogopa sasa? Kristo. Stella na Festo tazamaneni. Sijawaambia mwache kutazamana. Sasa unatakiwa uweze kuona ule ufesto ndani na unatakiwa uweze kuona ule ustella ndani. Unatakiwa uweze kuona ule ukosmas ndani na ule Veronica ndani. Hapo ndipo mnapoweza mkafunga ndoa. Ukitoka hapa mnakuwa kitu kimoja. Tuwapongeze, wametazamana vizuri. Safari hiyo ndiyo itakayowaunganisha na tutasema kwamba mmekuwa nafsi moja. Jambo la pili ni muhimu pia tunapoadhimisha sakramenti hii tuangalie red flags, vitu ambavyo vinaanza kuonyesha kuna shida kwenye ndoa Au ni wakati gani unatakiwa uwe makini zaidi? Na vinatajwa moja kwa moja katika adhimisho hilo. Viko vinne, na utautahidi katika hivyo: wakati wa raha na taabu, wakati wa afya na ugonjwa. Vingapi? Ukiwa kwenye raha sana, ukumbuke wewe ni mume wa mtu, ukumbuke wewe ni mke wa mtu. Kristo. Ukiwa mwenye afya sana, usisahau wewe ni mume wa mtu, wewe ni mke. Kwa mfano, wewe uko kwenye mambo ya starehe, umemwacha mke wako au mume wako mahala pengine. Wakati huo ni wakati hatarishi kuliko kama. Na kama mwenzi wako ni mgonjwa, wewe ukawa na afya, ni muhimu uweze kukumbuka jambo hilo. Na hivyo hivyo wakati wa ugonjwa, wakati wa taabu. Sehemu hizo nne ni sehemu ambazo utakumbushwa kila wakati, na ndio maana mtavalishana pete ambayo itaenda katika mshipa unaogusa moyo, ili vipindi hivyo muweze kuvikumbuka. Sehemu ya nne na ya mwisho ni vitu gani sasa tuvifanye ambavyo vituendelezee vizuri maisha hayo ya ndoa. Ningesema vitatu vikubwa ambavyo vimetajwa katika masomo ya Kristo. La kwanza limesemwa waziwazi na ndio imekuwa kichwa cha habari cha mahubiri yetu: kila apendaye amezaliwa. Inyeshe mvua, liwake jua, una kazi ya kupenda. Kristo. Nitazameni sawasawa mmoja. Inyeshe mvua, liwake jua, una kazi ya kufanyaje? Kupenda. Hatujaambiwa una kazi ya kupenda. Kristo. Kwamba yeye anakupenda hakupendi, biashara imeshaisha leo. Kristo. Hiyo ni kazi hiyo. Kwa kuwa tunayo ahadi na unamtazama Mungu aliyesema ambaye anapenda amezaliwa. Namba mbili inayoweza kutuwekeza katika hilo ni hii tuliyosikia katika Injili, amri kuu. Amri kuu. Nimemuuliza Yesu, amri ipi iliyo kuu? Akamwambia amri yenyewe ni ya mapendo, inafanana na hii ya mwanzo, lakini ningependa tupigilie mstari zaidi zile hairakia. Amesema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa akili zako, kwa nguvu zako. Nimeanza hivi moyo Kristo. Wakati mwingine tunaanza kupenda na akili. Utapata sheria nyingi zinazotungwa na washauri wengi, lakini wote hao watatumia akili. Ndio maana hairakia hiyo imeanzia kwenye usimwache. Jambo la tatu na la mwisho ambalo litakuwezesha vizuri kudumu katika agano hilo ni kujua una kazi moja ya kumfikisha mwenzako mbinguni. Kabla ya kuingia hapa kanisani na mpaka sasa ulikuwa na kazi ya kutafuta utakatifu wako peke yako, lakini sasa hivi Cosmas una kazi ya kuhakikisha Veronica anakuwa mtakatifu, Veronica una kazi ya kuhakikisha Cosmas anakuwa mtakatifu. Hivyo hivyo Festo una kazi ya kuhakikisha Stella anakuwa mtakatifu, Stella ana kazi ya kuhakikisha unakuwa mtakatifu. Ukienda ukifa utaulizwa mwenzako yuko. Kumbuke mambo hayo ya msingi, umeunganisha nafsi, na katika kutegemeza hilo nendeni kwa kutumia. Tutakuwa na adhimisho la sakramenti ya kipaimara, na baada ya hapo tutakuwa na adhimisho la sakramenti ya ubatizo. Mkaribishe katekista amwalike yule ambaye anatakiwa kupata sakramenti ya kipaimara. Ndugu zangu, Yesu amesema mfariji Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia ninyi. Katika sakramenti ya kipaimara, Kristo anatujaza Roho Mtakatifu tupate kuungama imani kwa uthabiti, kupingana na adui wa roho zetu na kusaidia kazi za kutakasa dunia. Tunajaliwa kuwa mashahidi wa Kristo.
Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na dunia.
Nasadiki.
Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba.
Nasadiki.
Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste.
Nasadiki.
Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele.
Nasadiki.
Hii ndiyo imani yetu, hii ndiyo imani ya Kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaitikia amina.
Amina.
Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake amtie Roho Mtakatifu mwanaye huyu mteule aliyezaliwa kwa uzima wa milele kwa ubatizo, naye Roho Mtakatifu atamuimarisha kwa mapaji yake maridhawa, kwa mpako wake atamfanya afanane na Kristo mwana wa Mungu. Ee Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliyezaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukamwokoa katika dhambi. Basi ee Bwana, umtie Roho Mtakatifu mfariji, umpe roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa hekima na ibada, umjaze roho ya uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Cosmas, pokea paji la Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe. Ndugu zangu, tumwombe kwa unyenyekevu Mungu Baba Mwenyezi. Sala hii iwe yetu sote jumla, kama vile imani, matumaini na mapendo huwa yote pamoja, na hayo hutoka kwa Roho wake Mtakatifu. Tutaitikia kwa kuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Tuombee hawa watumishi wake walioimarishwa kwa paji la Roho Mtakatifu, wamekwisha kuwa na mizizi katika imani na msingi katika upendo. Sasa amshuhudie Kristo Bwana kwa mwendo wao. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
tuwaombee wazazi na wasimamizi na msimamizi wake, kwa kuwa yeye amejidhihirisha kuwa msimamizi katika imani. Basi kwa maneno na mifano yake asichoke kumhimiza huyu aliopewa kipaimara kufuata nyayo za Kristo. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
tuliombee kanisa takatifu la Mungu na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, askofu msaidizi Wilbrod Henry Kibozi na maaskofu wote. Kanisa hili lililokusanyika na Roho Mtakatifu likuwe kuenea popote likiwa na umoja wa imani na mapendo mpaka atakapokuja Bwana. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
tuwaombee watu wote ulimwenguni. Bwana atujalie sisi wanadamu wote tutambue na kukiri kuwa sisi sote ni ndugu, maana Muumba wetu na Baba yetu ni mmoja. Tusiwe na ubaguzi wa rangi wala ukabila, bali kwa moyo mnyoofu tuutafute ufalme wa Mungu, ndiyo amani na furaha katika Roho Mtakatifu. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Mungu, uliwapa mitume wako Roho Mtakatifu, ukataka hao mitume na waandamizi wao wawape waamini huyo Roho. Usikilize kwa wema sala yetu, utujalie kile ulichotenda wakati Injili inaanza kuhubiriwa kienee sasa pia mioyoni mwa waumini. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tumpongeze, amekwisha kupokea sakramenti. Sasa tumwalike katekista Zangu wapenzi, mmefika hapa kanisani ili mapendo yenu yapate kutiliwa muhuri mtakatifu wa Bwana mbele ya mjumbe wa kanisa na mbele za watu walioko hapa. Kristo anayabariki sana mapendo haya, na kwa sakramenti hii ya pekee anawaneemesha na kuwaimarisha hawa waliokwisha kuwatakasa kwa ubatizo mtakatifu, ili waweze kudumisha uaminifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine za ndoa. Ndiyo maana na wahoji mbele ya kanisa juu ya nia yenu. Cosmas na Veronica, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa. Festo na Stella, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari yenu na kwa moyo radhi?
Ndiyo.
Je, mko tayari kuishi maisha ya ndoa, kupendana na kuheshimiana siku zote za maisha yenu?
Ndiyo.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu na kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristo na kanisa lake?
Ndiyo.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa mwakusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, shikaneni mikono ya kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake.
Mimi Cosmas Peter Msafiri nakupokea wewe Veronica Cosmas uwe mke wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Veronica Cosmas nakupokea wewe Cosmas Peter uwe mume wangu, na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Cosmas, unampokea Veronica awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Veronica, unampokea Cosmas awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Ukubaliano wenu huo mlioonyesha mbele ya kanisa, Bwana Kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliyounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe.
Mimi Festo Felix Luanda nakupokea wewe Stella uwe mke wangu na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Stella Epitace Maembe nakupokea wewe Festo uwe mume wangu na ninaahidi kuwa mwaminifu kwako katika raha na taabu, katika magonjwa na afya, kusudi nikupende na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Festo, unampokea Stella awe mke wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Stella, unampokea Festo awe mume wako, tena waahidi kuwa mwaminifu kwake katika taabu na raha, katika magonjwa na afya, umpende na kumheshimu siku zote za maisha yako.
Ndiyo.
Mkubaliano wenu huo mliouonyesha mbele ya Mungu, Bwana anauthibitisha kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliounganisha Mungu, mwanadamu asiyatenganishe. E Mungu Mwenyezi mwingi wa rehema, Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, ziwe ishara ya mapendo na uaminifu.
Mwenzangu, pokea pete hii
Iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako,
na kwa uaminifu wangu kwako.
kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii
Iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako,
na uaminifu wangu kwako.
kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mwenzangu, pokea pete hii
Iwe ishara ya mapendo yangu
iwe ishara ya mapendo yangu
na uaminifu wangu kwako,
na uaminifu wangu kwako.
kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho
Wakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. E Bwana,
Twakuomba utusikie.
nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi kwa taifa. E Bwana.
Twakuomba utusikie.
E Mungu, uwasaidie hawa watu wa ndoa watumie daima neema za sakramenti, wasimfungulie shetani mlango hata mara moja. Waishi vyema na kusali pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao wote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amen.
Tuwapongeze hawa sasa ni mke na mume. Haya, paroko anasema uso huo uonekane. Tuwapongeze tena na
Kweli E Bwana, tunakuomba uvipokee vipaji tunavyokutolea kwa ajili ya kutakatifuza agano la ndoa, na kile ulichokianzisha kwa wema wako ukitunze kwa majaliwa yao. Tunaomba kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la fana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe umeweka maagano ya ndoa kuwa nira bora ya mapatano na kifungo thabiti cha amani, ili upendo safi wa ndoa takatifu uongezee watoto wengi. E Bwana, kwa maongozi yako na kwa neema yako unapanga hayo yote mawili kwa namna ya ajabu, kwamba kama vile kuzaliwa kwa mwili kunavyoijaza dunia, kuzaliwa kwa kiroho kuliongezee kanisa kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na malaika na watakatifu wote twaimba wimbo wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo, tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Beatus Nyaia na askofu msaidizi Wilbrod Kibozi na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Ndugu wapenzi, tumuombe kwa unyenyekevu Bwana awaimarishe kwa wingi baraka ya neema zake kwa watumishi wake hawa waliofunga ndoa katika Kristo, nao waliounganisha kwa agano takatifu. Awafanye kuwa moyo mmoja katika mapendo. E Mungu uliyeumba vitu vyote kwa enzi yako kuu, bila kutumia kitu, na kisha kupanga yote na kumuumba mtu kwa mfano wako, ukamfanya mwanamke awe msaidizi wa mwanaume asiyetengana naye, ili wasiwe tena wawili ila mwili mmoja. Umefundisha Pia katika maagano ya ndoa, ishara ya sakramenti ya umoja kati ya Kristo na kanisa, umeweka wakfu kifungo cha umoja wa mume na mke kwa fumbo kubwa hili. E Mungu uliyeagiza kwamba mwanamke ataambatana na mume, ukawajalia tangu mwanzo ushirika huo ambao wala kwa adhabu ya dhambi ya asili wala kwa hukumu ya gharika kuu haukufuatiliwa mbali. Watazame kwa wema watumishi wako hawa waliofunga ndoa, wanaotazamia kuimarishwa kwa baraka yako. Upeleke juu ya neema Roho Mtakatifu, kusudi kwa njia ya upendo uliomiminwa ndani yao wadumishe uaminifu katika maagano yao ya ndoa. Neema ya upendo na amani ikae ndani ya mabinti hawa daima, wafuate wanawake watakatifu waliosifiwa katika maandiko matakatifu. Moyo wa waume wao uwe na imani, nao wamtambue kuwa mwenzi na mrithi wenzao wa neema ya uzima. Awape heshima ipasavyo, wampende daima kama Kristo alivyolipenda kanisa lake. Na sasa, e Bwana, tunakuomba hawa watumishi wako wadumu imara katika imani na amri zako, wakae unyumba, watambulikane kwa tabia yao njema, Injili iwatie nguvu, wamshuhudie vyema Kristo kwa watu wake. Na baada ya kufikia uzee wanaotamani, mwisho waufikie uzima wa wenye heri na ufalme wa mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amani. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unatawala milele na milele. Amani ya Kristo iwe daima nanyi. Basi kwa furaha na upendo tutakiane amani kwa heshima ya hawa waliojumuika hapa kanisani siku ya leo.
Ili apate kujiletea mke mtakatifu asiye na waa. E Bwana, kwa nguvu ya sadaka hii usindikize kwa fadhili zako ulichoanzisha kwa maongozi yako, ili hawa uliowaunganisha katika muungano mtakatifu uwajalie wewe moyo mmoja katika mapendo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baraka kuu, naomba tuinamishe vichwa. Mungu Baba wa milele aliwafadhili katika umoja na mapendo kati yenu, kusudi amani ya Kristo ikae nanyi na idumu daima katika nyumba yenu. Mpate baraka ya watoto, faraja ya marafiki na amani ya kweli na wote. Muwe mashahidi wa mapendo ya Mungu ulimwenguni, kusudi wenye huzuni na wahitaji wafaidi ukarimu wenu, na hatimaye kwa moyo wa shukrani wawapokee katika makao ya milele mbinguni. Nanyi nyote mlioko hapa, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Naomba bila kupoteza muda niombe mababa, karibuni mmoja baada ya mwingine, mjitambulishe pamoja na padri na aliyeko hapa. Baba, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi na mimi naungana na wengine kuwapongeza na kuwatakia heri. Ndio jambo la pekee tumefanya kuja kanisani kuweza kupata neno. Naitwa Padre Jackson George, Msalesiano wa Don Bosco, sehemu ambapo Mheshimiwa Festo anafanya kazi, basi sisi ndio tuko pale. Lakini
Festo, simama uonekane. Wewe ungesimama wakuone. Na ubavu wako pia.
kwa sababu ya shughuli ambapo upadirisho na misa ya shukrani zinaendelea, tulitakiwa tuweze kuwepo sisi wote sita, mapadri sita tuje hapa mbele, lakini mambo yamekuwa kidogo yamechanganyika, wengine wako Moshi, wengine bidi wafanye shughuli zingine. Kwa hiyo tumefurahi kuwa pamoja nanyi na tunawaombea kwa Mungu. Asante.
Kristo. Basi kwa majina naitwa Padre Manuel Ndetuhiro, padre wa Jimbo Kuu la Dodoma, ninahudumu huko Mlali. Mimi ni mjomba wake Stella. Karibuni sana Mlali, karibuni kwenye mambo ya Kristo.
Simameni, simameni muonekane. Huyo Stella simama. Stella Matutina, si ndio? Nyota ya asubuhi maanake.
Pia nichukue nafasi ya pekee sana kumshukuru Father Leonard Mosha, paroko wa parokia hii ya Mtakatifu John Bosco Miyuji, kwa kunipa nafasi ya kushiriki na kuhubiri, lakini pia kuweza kufungisha ndoa hizi mbili. Nafurahi kwamba sasa nimewafahamu pia Cosmas na Veronica. Hongereni sana, naomba msimame Cosmas na Veronica.
Ndoa ya mzee ambaye ameishi na mke wake miaka 56 bila ndoa. Mke wake ana miaka 71 na mume ana miaka 74. Maajabu ya Mungu kweli. Na hawajawahi kupigana wala kufukuzana wala kutamani talaka ambayo ilikuwa haipo. Kristo, wala mume hana mtoto wa nje. Maajabu. Na leo nikapata tena bahati ya kushiriki hizi hapa. Natumaini kama hao wazee waliweza kuishi 56, nyie mtaishi zaidi. Nawatakia kila jema. Niombe pia ruhusa ya Baba Paroko. Kuna masista walioomba baraka ya Baba Mtakatifu kwa ajili ya hawa waliofunga ndoa. Watakuja wataisoma kwa ruhusa ya Baba waweze kuisoma. Japo itakuwa iliombwa kwa wawili, lakini kwa kuwa wote wako hapa, tunatumaini baraka hizo wote wataweza kuzipokea. Wajiandae, atakayekuja na kuisoma itakuwa baraka kwa wote. Naomba wakati nasoma wote mliofunga ndoa msimame. Cosmas na Vero pia msimame.
The Holy Father Francis cordially imparts the request apostolic blessing to Festo Felix Rwanda and Stella Eustace Maembe on the occasion of the sacrament of matrimony, that their love consecrated at the altar will be blessed, each sealed with divine graces. Saint John Bosco, Dodoma, 3rd of August 2024.
Tuisikie amina. Basi mnaweza mkarudi. Jambo la mwisho, kwa kuwa nimepata bahati hiyo, nitawapa hawa wanandoa kitabu cha misale ya waamini. Sinavyo hapa, ila nitaomba mje mchukue hapa parokiani, nitamwachia frateri ili muweze kuvitumia vitabu hivyo vizuri kwenye familia yenu. Kopi moja kwa Cosmas na Vero na kopi nyingine kwa Festo na Veronica. Asanteni, Mungu awabariki sana.
Tumsifu Yesu Kristu. Mimi naitwa Frateli Patrick Otieno Odhiambo, ni frateli wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Kwa sasa hivi niko kwenye hatua ya uchungaji ambao nitakuwepo hapo parokiani miezi 6, ambapo baadaye nitahamishwa tena. Kwa nasoma masomo ya teolojia chuo cha upadre Kipalapala, na kwa sasa hivi tumekuja kwa shughuli hiyo ya uchungaji. Nami niungane nanyi nyote kuwapongeza hawa waharusi ambao leo hii wameamua kuwa wapya katika Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Salvatore Rene Petro Mwaja, naendelea na malezi katika shirika la ndugu wa Salesiani wa Kristo. Asante.
Basi ndugu zangu, naomba niwashukuru wote. Kabla basi hatujawakaribisha kuja kuweka saini zao kwenye shahada zao za ndoa, naomba niwatambulishe wajukuu zangu kutoka Shangali, kigango cha Shangali. Njoni hapa wote pamoja na watumishi watambue upendo mlionao kwa mama katekista wenu. Haya, nyie njoni huko, njoni huko.